Ikilia bila shaka kuna jambo, na kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Matukio zinang'oa nanga sasa hivi. Mtazamaji, natumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vema. Tunazo taarifa chungu nzima, lakini kwanza kabisa tuangazie tu baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele, na ni pamoja na ziara ya rais katika kaunti ya Turkana ambapo Rais William Ruto atakuwa akihudhuria sherehe za utamaduni wa jamii ya Turkana. Jamii mbalimbali zimekuwa zikiangazia namna ya kuboresha tamaduni zao. Hali kadhalika tunayo taarifa kuhusiana na maafisa fisadi KFS ambao sasa wapo taabani, na ni kwamba maafisa 23 wa idara ya misitu wameanza kuandamwa, waziri wa mazingira Soipan Tuya akiahidi kuboresha juhudi za kuyalinda mazingira. Isitoshe, tunayo taarifa kuhusiana na hatma ya polisi kutumwa Haiti, na ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anakuwa akifika mbele ya kamati ya usalama bungeni kuelezea ni vipi polisi wa Kenya wanatumwa nchi ya Haiti. Hali kadhalika tunayo taarifa kuhusiana na mazungumzo ya maridhiano, na ni kwamba kamati ya kitaifa ya uwiano inaendelea na vikao vyake katika ukumbi wa Bomas. Mazungumzo hayo kati ya Azimio na Kenya Kwanza yakiibua hisia mseto kutoka kwa mirengo yote miwili. Mtazamaji, tunazo taarifa hizo na nyingine nyingi, lakini kwanza kabisa tupate methali ya siku.
Methali ya leo: lengelenge langu si jipu lako.
Lengelenge ni uvimbe wa majimaji. Jipu ni uvimbe mkubwa unaofanya usaha. Maana ya nje: lengelenge langu japo si kali kama jipu lako, linanipa taabu.
Maana ya ndani: tatizo langu siwezi kulilinganisha na lako, langu japo ndogo linanisumbua.
Matumizi: hutukumbusha kuwa tatizo la mtu japo dogo haliwezi kulinganishwa na kubwa la mtu mwingine. Hatuwezi kupuuza matatizo ya watu eti kwa sababu yetu ni mazito.
Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa zetu kamili. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Kaunti ya Bungoma imeanza kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto za mvua ya El Nino ambayo inaendelea. Kaunti ya Bungoma ni moja kati ya kaunti nchini ambazo tayari zimeathirika na mvua ya El Nino. Hivi majuzi katika shule ya upili ya AC Butonge, madarasa 7, bweni moja na nyumba ziliharibiwa na upepo. Karen Wanyonyi, mkurugenzi katika idara ya majanga, amesema kuwa tayari wameanzisha mpango wa kufungua mabomba ya maji taka na kutambua sehemu zitakazotumika kama vituo vya kuhifadhi wahasiriwa.
We've had cases in Lwandanyi, we've had cases in Bwake, we've had Kimgui, Misanga, Namatondoi in Bokoli Ward, and we've also had some parts of Bumula being affected by the strong winds. And apart from the strong winds, we also have other effects like floods, which of course will come about by the anticipated heavy rains, increased amounts of heavy rains from mid-October through to January 2024 as per Meteorological Department. We have already done assessments, and also responses and support is underway for the vulnerable cases that have already been identified. And we want to really make this information go back to the people that it is time that we are supposed and we are required to be prepared, both with information and also be equipped with at least a communication line that is set and it's put by the county so that we are able to then get communication from the people. The communication line for incidences or scenarios related to the El Nino phenomenon are intended to be communicated through 0799 001100, and we also have a second line, 0799 00 2200.
Kutoka Bungoma, mtazamaji, sasa tusanzuke hadi katika kaunti ya Busia ambapo hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Okiludu katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, kufuatia kisa cha mwanaume mmoja kuaga dunia baada ya kuvutwa na mashine ya kusaga sukari nguru alipokuwa akiweka miwa kwenye mashine hiyo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mwanaume huyo Brian Etiang mwenye umri wa miaka 22 kutoka kijiji cha Asiriam alikuwa kwenye kibarua cha kusaga miwa ya kutengeneza sukari nguru kabla ya kuteleza na nguo aliyokuwa ameivaa kuingia kwenye mashine na kumvuta, huku jitihada za wenzake kumwokoa zikiambulia patupu. Wakazi hao wametoa ushauri kwa vijana wanaoendesha kazi hiyo kuwa waangalifu wanapotekeleza kazi yenyewe.
Alikuwa analisha hiyo mashini miwa. Sasa ni kama mashini ilivuta nguo ikajumlisha na miwa, ndio maana haya maafa yakatokelezea.
Kulingana na kazi yenye wanafanya imekuwa ni hatari. Kitu kama hiyo, hata kama hiyo mashine ikifanyika, kisanga ikifanyika, hata upige nduru, kwa sababu ni kitu iko na kelele mingi na pia iko na speed. So kulingana na vile kijana alikuja akafanya kazi akateleza akaangukia hiyo kwa ubafu, hiyo mashini imeweza kumshaga na hakuna vile mtu angeweza kumsaidia. So vile wamekuja kumsaidia imekuwa ni too late. So naomba tu kwa wale wenye wanafanya wao waangalifu, kwa sababu mashini kama hiyo imefanyika tena Burumba huko ilikuja ikavunja mtu mkono, ikabidi wakate mkono. Tunaomba tu wawe waangalifu, kwa sababu ni hali ya kutafuta, imetokea imetokea.
Mimi ningeomba hii kitu imefanyika na ni mara ya kwanza. Mimi ningeomba serikali itoe hizi mashini zenye ziko kwa hii area kama hizi, itoe juu hizi mashini hizi haina mtu mwenye ako qualified. Ni mashini tu wanaleta tu kwa sababu tu ya kutafuta. Kweli sasa hakuna kazi, kazi yenye tunaona tu kweli kama sisi vijana ni hii, lakini sasa hatuna experience yoyote. Wenye wanatuajiri kwa hizi kazi, mkaa mwenye mashini ama mwenye amekomboa mashini anaandika tu kwa sababu pia anataka tu sisi pia tupate, lakini pia mashini aandike mimi kama niko na makarata, niko qualified.
Na serikali ya kaunti ya Kwale imetakiwa kuanzisha mpango wa kutoa sodo kwa wanafunzi wa kike walio katika shule za msingi kama njia mojawapo ya kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia. Afisa wa masuala ya kisheria katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria amesisitiza haja ya mpango huo kuwa sheria ya kaunti ili kuhakikisha unatekelezwa kikamilifu. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike yaliyofanyika Kinango, Mwarua amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kupunguza visa vya dhulma za kimapenzi vilivyokithiri kwenye jamii.
Kinango tunavyojua ni eneo bunge kame, na kupata sodo zile inakuwa ni changamoto. Ndiposa kumekuwa na hivi visa vingi, kwa sababu mtoto wa kisichana anapokosa sodo zile anaenda kwa malumbukizo ya wenye bodaboda na hawa wazee, na ndio inaishia kwamba ameweza kubakwa kwa sababu ya kutafuta sodo zile. Kwa hivyo tumeona ni muhimu kuweza kulisukuma kwa county government ya Kwale iwe litakuwako limewekwa katika mswada, na kando na kupeleana mapendekezo ya miradi, basi pia mojawapo iliyo ni sodo ziwe zitakuwa katika shule zote za Kwale, ili tuweze kumsaidia huyu mtoto wa kisichana na tuweze kuepuka ama kupunguza janga hili la hawa watoto kuweza kubakwa.
Pia nikiwa nawakilisha hiyo idara ya elimu ya watu wazima, ni kwamba tumeweza kuleta wale wazazi ikiwa ni wanafunzi wetu katika hiyo idara, tumeweza kuwapatia hamasa na ni kupitia kwa ile elimu ambayo tumepata kupitia kwa hii shirika, kwamba pia nao waweze kuchukua nafasi kama wazazi kule nyumbani, waweze kuwaelimisha wanafunzi ili wakifika shuleni waweze kuwa na adabu ambayo itawafanya kwamba waweze kuwa na maisha mazuri.
Kwingineko, maafisa wa usalama wa kaunti ya Machakos waliotimuliwa kazini wanadaiwa kuwatapeli wananchi katika kaunti hiyo wakitumia sare za zamani. Akizungumza katika hafla ya kuzinduliwa kwa sare mpya za maafisa hao, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti Alisema maafisa waliotimuliwa kazini wamekuwa wakitumia sare za zamani kuwatapeli wananchi na sasa sare mpya zitasaidia pakubwa kutofautisha maafisa halali na wale ghushi. Naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi ametoa wito kwa maafisa hao kuwa na utu katika utendakazi wao na kuwajibikia majukumu yao ipasavyo, kwani wana mchango mkubwa katika juhudi za kunawiri kwa serikali ya ugatuzi nchini.
We together here celebrate and honor our inspectorate officers with new uniform, which will be part of their identity going forward. We will weed out imposters who have been using the old uniform after being discharged from the inspectorate unit. The inspectorate uniform that we are unveiling today is crucial in safeguarding the identity and integrity of our officers. We are aware of some criminal elements that have counterfeit uniforms used previously, which they have been using to extort money from the public. We will have name tags on their uniform and will issue each officer with a staff card for ease of identification.
Uniform that you are wearing and the excitement that is in you should propel you to do better than what you have been doing. The change must come from within you, not just the uniform itself. Let us serve our people without favor, fear, and also represent the governor well to the best that we can. Remember, ours is service to the people, and that is a clarion call for any government officer.
Na wazazi katika kaunti ya Pokot Magharibi wameonywa vikali dhidi ya kuwaruhusu wasichana wadogo kukeketwa au hata kushirikishwa katika ndoa za mapema. Katika hafla ya kusherehekea mtoto wa kike kote ulimwenguni ambayo hufanyika kila wiki ya pili mwezi Oktoba, washikadau mbalimbali yakiwemo mashirika wametaja kuwa maisha ya mtoto wa kike yako hatarini, kwani wengi wao hulazimika kuozwa wakiwa na umri mdogo. Baadhi ya shule eneo la Pokot Kaskazini ziko katika hatari ya kufungwa na Wizara ya Elimu kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi.
Tumekuwa na sherehe nzuri ambapo mashule kadhaa imekuja ya primary na secondary, na tuliangazia sana sana maneno ambayo inahusu mtoto msichana kama ukeketaji, mimba ya mapema, kuozwa mapema, na tumeona kwamba hiyo ni challenge sana ama ni mambo ambayo inasumbua watoto katika hii eneo ya North Pokot, na tuna funza watu pia kuhusu hali gani ambayo watoto wetu wako, kama vile kupeleka watoto.
Ya pili ya mbegu na vyakula vya kiasili yanayoendelea katika makavali ya Kenya, maonyesho ambayo yaliandaliwa na mashirika ya kuboresha vyakula nchini na hata nje ya nchi yanatarajiwa kuwahamasisha wakulima wa vyakula vya kiasili kuwasaidia na ujuzi wa vifaa vinavyohitajika katika kilimo. Wakulima wamehimizwa kutumia mbegu za kiasili ili kukuza ukulima. Wakizungumza na wanahabari katika makavazi ya kitaifa Nairobi, waliongeza kuwa vyakula vya kiasili vina manufaa mengi hasa ya kuimarisha afya ya watu. Shirika la Groots linalowahimiza wanawake kupika vyakula hivi nyumbani kwao na kupitisha ujuzi kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine.
Of indigenous genetic heritage that is totally getting lost. You can begin talking about the Maasai red sheep. They used to be common everywhere. And right now, if you do get a Maasai red sheep anywhere, I think you should take pictures and preserve it because it's totally gone. It's important that not only we preserve those amaranth, those tereres, but also begin to go back to the very original ones.
Si tunaangazia sana sana wamama wa mashinani na wasichana ili wawe na ujuzi wa kupika hichi chakula cha zamani ama mbegu za kienyeji.
And when you talk about seeds, we have a challenge as a country when we are talking about even seeds for vegetatively propagated crops like cassava, like sweet potatoes, arrowroot, yams.
Because for these, it's very hard for farmers to obtain them in the commercial.
Na walimu wa chekechea ambao wamekuwa wakijitolea kutoa mafunzo kwa zaidi ya miaka 15 katika shule mbalimbali kaunti ya Meru wamelalamikia serikali ya kaunti hiyo kwa kuwatenga wakati wa uajiri wa walimu licha yao kuwa kwenye orodha ya uteuzi. Wakizungumza na vyombo vya habari, walimu hao wameelezea masikitiko yao baada ya walimu wengine kuchukua nafasi zao na kutumwa katika shule walizokuwa wanatoa mafunzo licha ya kuwa na stakabadhi za kufuzu na uzoefu hitajika. Baadhi ya walimu waliacha kazi katika shule za kibinafsi na kujitolea katika shule za umma ili kupata uajiri, lakini kufikia sasa bado hawajaajiriwa. Wameiomba serikali ya kaunti ya Meru kuangalia upya uajiri huo, kwani wanaamini kumekuwa na mapendeleo kwenye mchakato huo.
We are ECD teachers from Meru County. We have been volunteering in the schools that we are teaching. Kukakuwa na chance ya sisi kupata kazi in the county. Kukakuwa na interview and we were shortlisted na tuka attend the interview. So wakati wa kuendea the appointment letters, as the teachers wenye wamevolunteer in those schools, hatujapata any message kwenda kuchukua appointment letter. Sasa ndio tunashangaa what has happened, na ni sisi tunafunza hizo shule. Hatujapata any messages to receive the appointment letters. Tunataka kujua which criteria was it used ndio waweze kuita hao watu wakuja wachukue appointment letters. Kindly, we are asking our governor atuambie ni criteria gani ilitumiwa. Sasa sisi tuko hapo shule, tutaenda wapi? Tuta pave way for the people who are coming. Na sisi ni hapo ndio tuko na kazi, we are mothers. Here we are mothers, hakuna msichana ako hapa. Tunataka kujua where are we going. Tujue tulifanya nini mbaya ndio tusipate appointment letter.
When I went for the interview, I went there, I answered all the questions very well. And now, to my surprise is that I was never among those that got the opportunity.
Ombi letu ni tupewe barua tufunze shule zenye tuko. Sisi tunaomba tupewe kazi mahali tuko. Hizo barua hao wamepewa ziwe cancelled, sisi tupewe barua juu ni sisi tunafunza hizo shule.
Na maafisa wa polisi mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mfanyabiashara maarufu ambaye anadaiwa kuwa mlanguzi wa bangi na washirika wake waliokamatwa na bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4.3 katika mtaa wa Kiandutu. Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Paminas Kioi, alifichua kuwa mfanyabiashara huyo alikamatwa pamoja na mwanamke na mwanaume wakiwa na kilogramu 53 na kilogramu 58 za bangi mtawalia. Mfanyabiashara asiyetambulika alikuwa na kilogramu 33.25 za bangi iliyotoka kwa watu kutoka Ethiopia.
Kama mwendo wa saa 10 hivi, maofisa yangu hapa Thika waliweza kunasa hizi drugs aina ya bangi, na pia wakakamata watu tatu. Mmoja wao ni ile njambazi sugu kabisa ambaye amekuwa akitusumbua area hii. Anauza bangi, ana supply area za Gachororo, area ya Thika town yote, area ya Gatundu, Mondoro na area zingine within the Kiambu sub county. Hii bangi yote ukiangalia iko na dhamana ya milioni 4,327,500. Na pia wenzake iko mmoja alipatikana na kilograms 53, mwingine 58, naye mwenyewe akapatikana na kilograms 33 na gramu 25. Kwa koti ni kwamba koti watusaidie kuhakikisha jamaa kama hao wamefungwa kavu hata bila kupigwa faini yote, sababu akitoka tu anaendelea na biashara yake.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Na mtazamaji, kama kawaida tunaye mwanaspoti wetu Duncan Mutua upande wa pili wa studio. Duncan, habari za sasa, hali ikoje?
Habari yangu njema. Hali yangu pia nafurahia kuweza kuungana na wewe hapa asubuhi ya leo tuweze kuwajulisha ni kipi ambacho kinazidi kufanyika katika ulingo wa spoti. Sijui wewe ukoje?
Niko mzima buheri wa afya kabisa. Naelewa kuwa Patrick Odongo alitajwa kama mwanariadha bora na shirika la wanahabari wa michezo nchini. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Patrick Odongo ambaye ni mchezaji wa raga, mchezaji pia wa klabu ya raga ya Daystar Falcons, na pia aliwakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika ya kuweza kufuzu ama kuweza kutafuta nani ambaye atakuwa anafuzu katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2024. Odongo basi pia akiwa katika mashindano yale aliweza kufunga try 7 mwezi Septemba na kutajwa kama mwanariadha ama tuseme mchezaji bora wa mwezi Septemba na shirika la wanahabari wa michezo humu nchini ambalo linajulikana kama vile SJAK. Na ikumbuke kuwa akiwa kule katika mashindano yale ama kabla ya kuelekea katika mashindano yale ambapo aliweza kutoa ushindi baada ya kuwapiga Afrika Kusini alama 12 kwa 19. Basi Odongo pia akiwa humu nchini kabla ya kuelekea kule, nilivyokuwa nasema, alikuwa amempoteza mamaye, na ni kitu ambacho tulipokuwa tunazungumza naye alikuwa anasema kuwa yeye ni kitu ambacho pia kilikuwa kimempa motisha kuweza kushiriki pale na pia kuhakikisha kuwa, kumbuka pia ilikuwa ndoto ya mama yake kuweza kumuona akiwa katika jukwaa lile la kimataifa kushiriki pale. Kumbuka pia ana miaka 19 na baada ya kuonyesha ubabe wake basi aliweza kutuzwa kama mchezaji bora wa mwezi Septemba na shirika la wanahabari wa michezo humu nchini. Lakini tumsikize baada ya kutuzwa basi alizungumza yapi?
It feels very great. This is my first time winning an award like this, and I've never won something like this, and it really motivates me. It really means a lot, and it makes me push, keep on pushing every moment, and wanting to win more awards like this. I can say it was a very tough month, losing my loved one and then having a chance to go to Zimbabwe. I've never traveled, and that was my debut. And making a debut and winning such prizes, it's really motivating me.
Naam, tuzungumzie Kelvin Kiptum, kijana mchanga lakini alipokwenda kule nje akahakikisha kwamba tuzo limerejea hapa nchini. Naelewa kwamba alifika jana.
Kule kijijini ama kule mjini kwao kule Iten alifika jana na kulikuwa kumeandaliwa sherehe ambazo zilikuwa sherehe za kihali ya juu hivi wakimsherehekea. Kumbuka pia baada ya kutua nchini siku moja iliyopita basi aliweza kukaribishwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba, akaweza kuzawadiwa shilingi milioni 5. Jana basi ilikuwa siku yake ya kuelekea pale kijijini, pia wana kijiji ama wana kijiji basi waweze kumuona na kumtazama. Alitwaa ubingwa wa Chicago Marathon baada ya kuandikisha muda wa masaa 2 na sekunde 35 na kuvunja rekodi yake Kipchoge, Eliud Kipchoge ambaye alikuwa ameshikilia rekodi ile baada ya kutwaa ubingwa katika mashindano ya Berlin. Kwa sasa wanasema ndiye kizazi kipya cha mbio zile za masafa marefu. Tusikize akiwa kule Iten mjini kule kijijini kwao basi alisema yapi?
Hard na tuache udanganyifu.
Let us encourage these young men. Let us encourage them. Let us work together. Let us make sure that they do well. And they can only do well when they love each other. So I want to ask Kelvin Kiptum here that let us love each other, love the other athletes, and they will love you. Because when we love each other, then definitely there will be very good results. Let us all support athletics in the county of champions. This is another event that has brought these good results here.
As part of our plea to the national government to continue supporting athletes in this county, ensure that the facilities that are in this county are good enough to ensure that we build more champions and talented young people in our county.
We hope that this win and this record, world record, will actually help us to attract as many partners as possible to come to Elgeyo Marakwet to do more fields, not only Kamariny, but to do more fields, because we host thousands and thousands. Therefore, we take this opportunity to request the CS Namwamba to actually expedite this Kamariny Stadium. We have been singing about it from 1950s. It has been a stadium, but has never been to international standards.
Duncan, sasa tuzungumzie Rising Starlets, timu hiyo ambayo inaelekea Angola, labda tutarajie nini kutoka kwao?
Tuna mengi ambayo tunatarajia kutoka kwa kikosi kile. Mapema leo saa 11 asubuhi basi picha ambazo unaziona pale kwenye runinga yako mtazamaji ni timu ile basi ikiweza kufika katika uwanja wa ndege wa JKIA mapema leo waweze kuelekea kule Angola ambapo watakuwa wanachuana na timu ya kinadada ya Angola ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ili kuhakikisha kuwa wametafuta nafasi ya kufuzu katika dimba la kombe la dunia la mwaka 2024 ama dimba la mwaka 2024 la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Umri wa miaka 20. Kumbuka wanaongozwa na kocha Beldine Odemba, na akizungumza hapo jana basi alizungumza akasema kuwa licha ya timu hiyo kuwa wanaongoza kwa ile ambayo tunasema aggregate kwa mabao 6-1, Basi anawasihi kina dada wale wazidi ama wahakikishe kuwa hawajajipa motisha zaidi ili kuhakikisha kuwa chochote kinaweza fanyika katika ulingo wa michezo ama katika ulingo wa soka. Na Beldina akizungumza akawasihi wale kina dada basi waweze kujituma licha ya kuongoza mchuano ule mabao 6-1. Watakuwa wanamenyana na mshindi ama wakifuzu hapa baada ya kuandikisha ushindi, wapo wataandikisha ushindi dhidi ya Angola, watakuwa wanamenyana katika mechi ya mwisho na mshindi kati ya mechi ya Cameroon na Botswana. Ndio picha ambazo unaziona. Tusikize Beldina alizungumza yapi.
Lead. Una lead, tuko na points 3, yes. Tunaweza enda kwao, anything happen. So mentally tumewa prepare that this is a new game, tuna start again na tunafaa kwenda kushinda. So mentally hakuna laxity that tuko juu, tunaenda maybe ku defend goals zetu. No, tunaenda again kuipatia a good go the same way tulifanya home.
Tumeweza kuongea na coach, coach ameweza kutukumbusha target. Target ni World Cup, si kushinda Angola pekee. So venye tunaenda kucheza na Angola hii game ya away, ndio venye tutaface kucheza team ka Cameroon. Cause si hatuogopi mtu. Venye hatukuogopa wakikuja huku, pia tukienda kwao hatuogopi.
Naambia Wakenya hii game next tunaenda kuwafungia bao mingi. Tuongeze, tulikuwa 6 na kwa sasa 12 double. Hiyo game tulicheza vile nilifunga bao nilisikia vizuri sana. Na next game tukienda kucheza huko away taongeza mabao mingi. Na feel poa, then nataka ni improve niingie nicheze senior team.
Duncan, tutarajie kipi leo michezoni? Hata tunapo tu kuachilia uondoke studioni, labda ni yepi ambayo yatakuwa yanajiri katika ulingo wa spoti?
Tunazidi kufuatilia mazoezi ya timu ya taifa Harambee Stars wakiwa kule Ataki, ambapo wanajiandaa kuchuana na timu ya taifa ya Urusi, wanasema Russia. Basi ni kati ya yale ambayo tunazidi kufuatilia. Tunazidi kufuatilia pia timu ya ama klabu ya soka ya ligi, klabu inayoshiriki ligi kuu ya soka humu nchini ambayo ni FC Leopard. Tuweze kujua je, wanakuwa wanamteua nani katika kuweza kuongoza klabu ile kama kocha mkuu baada ya kumburusha ule kocha Tom Juma. Kwa fununu ama fununu zinasema kuwa yule Bernard Mangoli aliyekuwa nahodha wa kitambo wa timu hiyo basi huenda akachukua usukani pale FC Leopard. Ni kati ya habari ambazo tutakuwa tunafuatilia, Andrine.
Naam, asante sana Duncan Mutua. Mtazamaji huyo amekuwa ni mwanaspoti wetu akitueleza ni yapi yanajiri katika ulingo wa spoti. Bila shaka tutakuwa tunaungana naye katika taarifa zetu za baadaye saa 1 na saa 3 mtawalia kwa mengi zaidi. Lakini kwa sasa mtazamaji, ninatia kikomo kwenye awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha TV47 Matukio. Kumbuka kama kawaida, kwenye awamu ya pili tunao mjadala na kila Alhamisi tunajikita katika masuala ya elimu. Hii leo tunamwangazia mtoto wa kiume. Hapo jana tulimsherehekea mtoto wa kike, na ambapo tunauliza mtoto wa kiume anasherehekewa wakati gani? Kumbuka mengi tu yamekuwa yakitajwa kuhusiana na mtoto wa kiume, wa kike. Tumekuwa tukisherehekea siku yake, lakini mtoto wa kiume kidogo anaonekana kuachwa nyuma, takwimu zikionyesha kuwa wengi wa watoto wa kiume wamejitosa katika uraibu wa dawa za kulevya. Mjadala huo tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tunafululiza hadi maeneo gani, Emmanuel? Elgeyo Marakwet, ambapo